Aya fulani isisomwe mbele ya fulani. Faya subhanallah, siku ya Kiyama akija akakushika akasema mimi nilikuwa sisikii aya hizi, kumbe zilikuwepo. Huyu ndo alikuwa anakataa zisisomwe, na mimi nikaweza kuepuka makatazo yako ya Allah. Utamwambia nini Mwenyezi Mungu? Utamwambia nini? Jama, mchuzi mwekundu mwisho wake ukiwa unaweza kupata zile hisia za utamu, Allah tabaraka wa taala anasema bal kadhabu, bali washirikina wameikadhibisha Qur'ani au wameikataa Qur'ani, bima, wameikataa Qur'ani ambayo lam yuhitu biilmihi, kiuhalisia na kiuhakika hawakujua uhakika wa Qur'ani, hawaujui ukweli wa Qur'ani, hawazijui faida za Qur'ani. Ay bal kadhaba haulai almushrikuna bilqur'ani alazim, wameikadhibisha Qur'ani tukufu. Wasarau ila ta'ni bihi, wakenda mbio mbio kuitafutia kasoro, kabla an yafqahuhu, kabla hawajaijua Qur'ani, wayatadabbaru ma fihi, na kabla ya kuzingatia zile faida zilizomo ndani ya Qur'ani. Wannasu daiman a'daun lima jahilu, na watu siku zote huwa ni maadui, wanakifanyia uadui wasichokijua. Walamma yaatihim taawiluhu, wameamua kuikataa Qur'ani ili hali Qur'ani yenyewe bado haijawajilia tafsiri yake. Hii Qur'ani itakuja kutoa tafsiri. Tafsiri yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuja kusema salamun qawla min rabbir rahim, salamun qawla min rabbir rahim. Amani, neno hili au hii ni kauli itakayotoka kwa Allah. Salamun qawla min rabbir rahim. Wamtazu lyauma, Qur'ani hapo itakuwa inatafsirika. Wamtazu lyauma, kaeni upande leo. Ayuhal mujrimun, enyi muliokuwa mkienda kinyume na amri za Allah, waovu, kaeni pembeni. Wamtazu lyauma ayuhal mujrimun alam a'had ilaikum ya bani adam alla ta'budu shaitana innahu lakum aduwwun mubin. Si tuliwaambia hivyo? Wa anibuduni, niliwaamrisha muniabudu mimi, nikawambia hadha siratun mustaqim, hii ndiyo njia iliyonyoka, mtafika kwangu salama. Lakini walaqad adalla minkum jibillan kathira, sheitani amepoteza katika nyinyi kundi kubwa. Afalam takunu taqilun, hamkuwa na akili nyinyi wakati haya maneno yakisomwa kule duniani. Afalam takunu taqilun, kama mulikuwa akili mnayo am hamna? Mungu anasema hadhihi jahannamu allati kuntum tu. Hiyo ndiyo tafsiri ya Qur'ani. Sasa watu wanaikataa Qur'ani kabla ya kufika taawili na tafsiri zake. Hadhihi jahannamu allati kuntum tuadun islauha alyawma Uingieni moto leo, bima kuntum takfurun, kwa sababu ya ukafiri ambao mulikuwa mukiipinga haki. Sio munaingia kwa sababu ya kuonewa au kubaguliwa, hapana. Bima kuntum, albau bau sababia, bisababi ma kuntum, kwa sababu ya yale ambayo mulikuwa nyinyi munayakufuru na kwenda nayo kinyume. Tayib, aya inamalizia kwa kusema kadhalika, kama hawa leo tunavyowaona watu hawaitaki Qur'ani, wanaiona inawabana, wanaiona haiwapi uhuru na nafasi. Inafika mahala watu wasivyoitaka Qur'ani, hata kama kuna hutuba ya Ijumaa, basi kama kuna mtu fulani anataka aende katika msikiti ule, panaweza pakaambiwa kabisa hutuba iwe ya mfumo huu. Sasa zile hutuba zinazoeleza mtu akifanya moja, mbili, tatu, au aya zinazoeleza hivyo, kama mtu hakusomewa na kuzisikia atakatazika nazo vipi? Alafu katika Uislamu yuko mkubwa yoyote kuliko Qur'ani? Yuko mkubwa yoyote kuliko Mtume? Mboni Mtume mwenyewe anaambiwa na Mwenyezi Mungu, afa Allahu anka, Mungu amekusamehe. Akizungumza amekusamehe, mnasaba wake nyuma kimetokea nini? Sikakosea? Lima adhinta lahum, kwa nini uliwaruhusu hawa wasiende vitani wakatoka pamoja na wewe? Lakini Mungu amekusamehe kwa kuwa amegombwa namna ile Bwana Mtume, si maana yake asirudie lile kosa, si ndio? Ndio. Pamoja na kwamba kuna kaida maalumu anasema hasanatul abrar sayiatil muqarrabina. Mtume sallama kiuhalisia hakukosea yeye, lakini tulikuwa tunafahamishwa hata kiongozi anaweza akakosea, na kwa maana hiyo na yeye kupitia Qur'ani na Sunna ajifunze kupitia huko. Unaposema wewe aya fulani isisomwe mbele ya fulani, faya subhanallah, siku ya kiyama akija akakushika akasema mimi nilikuwa sisikii aya hizi, kumbe zilikuwepo. Huyu ndo alikuwa anakataa zisisomwe, na mimi nikaweza kuepuka makatazo yako ya Allah. Utamwambia nini Mwenyezi Mungu? Utamwambia nini? Jama, mchuzi mwekundu mwisho wake ukiwa unaweza kupata zile hisia za utamu Lakini kuna kipindi hapa hapa duniani ule mchuzi mwekundu hata hisia nao unakuwa tena hauna. Mchuzi mwekundu utakuwa mzima, maana yake afya yako iko sawa, ukila si ndio unakuwa mtamu. Lakini ukiwa unaumwa, kad tunkiru lainu dhau ashamsi min ramadi wa tunkiru lfamu ta'ama almai min sakami. Baba, ukisha kufika Mnazi Mmoja, hata ukiwekwa kule katika kunakoitwa hospitali ile upande wa pili kule kule unakolipa kule kwenye bei kidogo, hata ukiwekwa kule baba, ndio uko hospitali tu hivyo. Ushafahamu eh? Ni sawa sawa tu watu wanaokwenda Dar es Salaam, aliyepanda first class na aliyepanda pata sote. Wakati wa kushuka kuna kuaga wangoje kwanza washuke wale wa first class. Wakati mwingine anza wale walala hoi ndio wa mwanzo kutoka. Uongo bwana. Na chombo ukiulizwa mmekuja na chombo gani? Utasema Baharesa. Si wote mmekuja nayo ile ile. Wewe ukishakufika mule hospitali, kaa chumba kile cha peke yako, upulizwe na kila kitu, lakini uko wapi? Kadhalika kadhaba alladhina min qablihim fandhur, angalia, Mungu anazungumza na wewe peke yako. Fandhur, kaa makini uzingatie, kaifa kana aqibatu dhalimin, angalia mwisho wa wale watu wabaya ulikuwaje. Kama utakuridhia mwisho wa Firauni, kama utakuridhia mwisho wa Karuni, kama utakufurahisha mwisho wa Haman, kama utakufurahisha mwisho wa watu waliomuasi Nabii Luti, fanya yale yale na wewe utakuwa na mwisho wako huo huo.
Kama yale ukiyazingatia ukayaona mazito, basi rejea katika miongozo ya Allah subhana, ili siku ya kuondoka kwako tatanazalu alaika malaikatullahi liyaqul, ili wakwambie kwamba sisi ni wageni kutoka kwa Allah. La tahzan, usihuzunike, Allah amekuandalia neema huko unakokwenda. Allahumma ya hayyu ya qayyum ya dhal jalali wal ikram nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udhu bika min sakhatika wan nar ya awwalal awwalin wa ya akhiral akhirin wa ya rahimal masakin ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Wa sallallahu wa sallama wa barak ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin.